Ingia katika hii ofisi,
Ehe.
nafikiri ni mwaka mmoja tangu mstahiki gavana Gideon Mung'aro na mstahiki deputy governor Flora Chibule walipoingia kwa ofisi, na tukakuwa na changamoto kama Kilifi ya uhaba wa chakula, na ndiposa kupitia uongozi wao wakaanzisha jinsi gani wataboresha uzalishaji wa chakula. Na mkakati wa kwanza ni kwamba walianzisha subsidy program ya inputs ya wakulima, yaani walianza kugawanya zile certified seeds, na tuligawanya mbegu za mahindi tani 77 ambazo ziliweza kunufaisha wakulima 36,000. Pia tuliweza kununua mbegu za miembe 12,000 ambazo tuliwagawanyia wakulima wetu, na pia tuliweza kununua mbegu za mikorosho, cashew nut seedlings, 12,000 na tukawagawanyia wakulima. Pia tuliweza kuwagawanyia wakulima wetu wa Kilifi ili kuhakikisha kwamba kuna, unajua Kilifi ni sehemu ambayo pia climate yake ni asphalt, kuna dry areas, mvua yetu ni kidogo.
Ehe, ehe.
Ndiposa tukasema kama idara tunaleta zile mbegu ambazo ziko tolerant kwa mambo ya drought. Kwa hivyo tuligawanyia wakulima wetu
Mbegu.
cuttings za cassava, mbegu za mihogo milioni 1.8 kwa wakulima wetu ili kuhakikisha kwamba hata ijapo mvua itakuwa kidogo, sababu mihogo inahitaji mvua kidogo, tutaendelea kuzalisha chakula kwa ajili ya watu wetu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo jingine, tuliangalia hatuwezi tegemea kilimo cha kutegemea mvua peke yake kama kaunti ya Kilifi, na kwa sababu kaunti ya Kilifi tuko na karibu na mto ule Sabaki River, na tuko na chemichemi ya maji ambazo tunaweza anzisha irrigation schemes.
Ehe. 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 Ehe.
Tulianza kufufua zile irrigation schemes ambazo zilikuwa zimefifia hazifanyi kazi ili kuongeza uzalishaji wa chakula kwa watu wetu, na tulikuwa tumeangalia irrigation schemes 10 ndani ya Kilifi County zikilala karibu na mto Sabaki na hiyo River Galana.
Ehe.
Kwa sasa tangu tuchukue uongozi tumeweza kufufua irrigation scheme moja.
Kidogo, dakika moja tu, ananiambia kuna kitu kidogo wana sort, kisha tutarejea kwa hilo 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 swali.
Yes. Asante.
Lakini you've done well, you're doing well. I like it. Nimewaambia ni kujiuza. Mnauza sera, ni wangu.
Bado bado.
Eh?
Jina lako ni Gate.
Liz.
Liz,
Liz.
Hizo ni zile umetuuliza. Pia tuna zile zetu pia bado hatujasema.
Eh.
Bado ziko.
Kabisa. Hapo sawa.
Kuna kapsha hizo zenu. Naona yaziandika sija kaziuliza. Hiyo unasema waita tena
CHP. Community Health CHP, Community Health Promoter.
Promoter.
Unajua nilikuwa waambie jana niliongelesha Kang'ata dakika 2, lakini huyo baba aliuza sera za kaunti yake, nikabaki, was I really giving him an advert? Na nilikuwa nimemuita saa 7 nikifanya link, right? Kile kitu ukimuuliza, unaona kaunti ya Murang'a tumefanya hivyo, mpaka ikasema ah, sawa. Yeye national hataki kujua kaunti ya Murang'a tumepiga hatua hii, tumehakikisha, nasema sawa.
County. Wajua waliambiwa don't copy the national government. Pia fanya yako.
Unatetea hiyo.
Innovate.
But Kilifi has the greatest potential.
Yes.
Kwanza tourism na pia hicho kilimo cha chakula ambacho sio cha muda mrefu. Usishindane na kaunti kama hii kwa mahindi juu wao wana mvua throughout. Wao ni tofauti, lakini Kwale niliona ina mvua throughout.
Yeah.
Yeah. Ni mchezo tu mwingi upande ule, manake my grandparents are there, Shimba Hills.
Okay.
So najua vizuri, niliangalia huko mpaka nikamwambia hii land ingekuwa na watu wengine wangekuwa sawa.
Wangekuwa wameifanyia kazi zaidi.
Kazi sana sana sana, lakini
Okay, in short, yani kitu ambacho chavunja moyo ni kwamba wakulima wana bidii, lakini the efforts they are putting katika ukulima hauleti ile turnover.
Yeah.
Huku nusu eka chatoa mambo mengi, kule nusu eka haikupatii the value.
Chakula kingi, ehe, na pia chakula chenyewe chanunuliwa kwa bei ya chini.
So
Wajua huku they know agriculture is their backbone.
backbone.
So wakilima, ndio maana wanakosananga na president, wanatafuta mahali wanataka kuuza haraka haraka, wapande waendelee kuuza. Wajua sasa kutoka Kwale ama huko kwingine ni wana mvua, lakini the market also is not available. Ni kitu ambacho pia kinawavunja moyo.
Pia ujue, yeah, if there's no market pia sasa hiyo unaingia sasa
Also nyinyi mnastahili mtetee. Serikali haistahili kuwa ikinunua miogo kwa Kikuyu, for example, when Kilifi has the best mihogo. I know that for sure, and Kwale. Hizo ndizo vitu zenye mnaambia President William Ruto, we know hawa wamekuwa wakifaidika kwa hili na hili, na sisi tutafaidika na nini?
mwanzo.
Manake wanavunjika moyo wakati wanakosa market.
Amezungumzia rais pia swala lile la mafuta. Ukiangalia mafuta yatoka kwa sehemu nyingi, kuna sunflower, sisi ambao tunaweka nazi, minazi inatoka kwa minazi, eh? Sasa tukihamasisha, tukipiga hatua katika hizi sekta mbili,
Mtakuwa mko
we'll have our own oil.
Actually cashew nuts ni Mombasa, ndio Mombasa, Kilifi, Kwale wana produce, lakini hakuna mtu mwenye ameona awapelekea hata ka small factory ya wakuwe motivated. Kuna rangi sionangi hata kama ni kama serikali inajua kuna hiyo rangi.
Pili, ule mtambo wa pilipili umetaja, mitambo inaanza, na hiyo ya matunda ndio imeanza, ile mili fruits, ndio.
Pwani oil Kilifi.
Mnajua iko huko, ila wakulima wanastahili kukuwa empowered
Alafu kuna ile private ya cashew nuts, ile ya serikali haija,
True.
wauze mazao yao kwa hiyo nini,
juzi ndo rais alikuja kuambiwa
Yeah.
ndio wakitembea wana feel vizuri. Ni kwamba Bidco Pwani Oil ziko Kilifi, lakini how is it benefiting your people? Hata employment ni nini ambacho wanaweza kusupply hapo, wapate mazao, wapate malipo na wafaidike. Hizo vitu zenye tunaangalia.
Hao watu wa Bidco, hiyo mafuta yao watu wapi?
Bidco.
Wanaona
Hao wana import raw material.
kupata raw materials from, they source them from other places.
They even they import zingine.
They import.
Does it mean our land cannot produce their products zenye wanahitaji?
Okay, it can. Wajua kitu ni kwamba kila kitu ndo kiweze kuwa na impact, lazima kuwe na infrastructure, kuwe na mashini za kisasa. Si kama ukizungumzia Kilifi, tuna bahari kubwa. Mwanzo tuna ufuo wa bahari mkubwa in the coast iko Kilifi, 267 kilometers.
Sana. Yes.
Okay.
Lakini hakuna maboti ya kwenda deep sea. Wachina wanakuja wanakuja kunini kuvua katika maji yetu.
Yeah.
Hatuna leseni ya kuenda katika maji deep seas. So the best prawn, the best lobsters, it's them who has the market.
Na bila shaka kama nilivyosema ni kwamba tunarejea katika hili tukizungumzia kaunti ya Kilifi, miaka 10 ya ugatuzi na mwaka mmoja baadaye, hatua ambazo zimepigwa ni zipi?
Zungumzia hapo kwa blue economy.
Tupo namna gani? Tulikuwa tumeangazia maswala ya afya, lakini wakati huu tunaingia katika maswala ya kilimo. Tuendelee, maanake nilikuwa nimemuuliza DG Wario kuhusiana na hatua ambazo wamepiga. Kuna kitu ambacho ulikuwa unanielezea kabla ya kidogo hitilafu hiyo kuingia ya mitambo kuhusiana na uzalishaji wa chakula, ukawa ukiniambia mme-identify miradi 10 ya unyunyiziaji maji kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana.
Asante. Kama Kilifi County tumeangalia tukaona ya kwamba hatuwezi tegemea mvua kuzalisha chakula cha kutosha kwa watu wetu. Ndiposa tukasema tunatoka ile paradigm shift, tunatoka kwa kutegemea mvua tunaenda kwa irrigation fed production. Tumeanza kufufua zile 10 irrigation schemes ambazo ziko kando kando ya mito, na katika huu muda tumekuwa serikali ya Kilifi imeweza kufufua irrigation scheme moja ambayo ni Mdachi Jaribuni irrigation scheme katika Ganze sub county, na tuko na mikakati ya kuweza kufufua zile zote 9 ambazo zimebaki katika Magarini ambazo zimepakana na mto Sabaki, na nafikiri pia tunashirikiana na national government, especially wale technical staff wa pale Galana Kulalu Food Security Project kwa maneno ya benchmarking na infrastructure hata training, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafufua hizo miradi zote za irrigation schemes kuhakikisha kwamba tuko na chakula cha kutosha kwa watu wetu wa Kilifi.
Umesema pia umezungumzia hilo swala la mradi wa Galana Kulalu, na nikawa nikifikiria unafaidi chochote kwa wakati huu kaunti ya Kilifi?
Ule mradi unafaidi watu wa Kilifi. Jambo la kwanza ni maneno ya capacity building, kuwa sisi wafanyikazi wetu katika idara ya kilimo huwa tunafanya benchmarking na training pale Galana Kulalu. Maneno ya kufanya layout plan, designing, vile tunaweza fanya maneno ya irrigation. Kwa hivyo unatufaidi sana sisi kama wanakilifi ule mradi. Na pia sababu mradi wa Galana Kulalu pia unafanya ile uchunguzi wa seed varieties zile ambazo zinaweza fanya vizuri katika Kilifi County. Kwa sasa wakifanya ile research yao pia wanatufahamisha na kutueleza kama idara, hizi ndizo mbegu kama ni za mahindi, hizi ndizo mbegu kama ni za sorghum zinafanya vizuri katika hii hali ya hewa ya Kilifi. Na nafikiri hiyo imetusaidia sana kama watu wa Kilifi.
Umesema pia unasimamia uchumi samawati ama uchumi wa baharini, na nikawa nikifikiria wavuvi kutoka kaunti ya Kilifi wanafaidika vipi? Maanake nimesikia blue economy ni kitu ambacho Rais amezungumzia, Waziri Mvurya na wote wametoka upande huo. Wavuvi kutoka eneo hili wanafaidika vipi kupata pato lao la siku na pia kujiendeleza katika masuala ya uchumi?
Asante. Katika sekta ya uchumi samawati tumeweza kuangazia ni jinsi gani tutainua yule mvuvi wa chini aweze kuwezeshwa ili kwenda kwa bahari avue samaki wa kutosha, si kwa matumizi yake binafsi, lakini hata kwa ajili ya soko kubwa ambalo tuko nalo. Jambo ambalo tumefanya kama idara tukiongozwa na mstahiki gavana na Her Excellency the Deputy Governor ni kununua zile modern fishing gears na tukagawanyia wavuvi wetu. Kwa sasa kwa huu muda mfupi tumeweza kununua boti 14 modern boats ambazo zitawasaidia wavuvi wetu kwenda huko ndani na kutoa samaki. Pia tunawawezesha kwa wavuvi wetu, tumeweza kujenga mahali ambapo wanaweza kupata soko. Tumejenga fish depot pale Ngomeni tukishirikiana na serikali kuu. Pia tumeweza kujenga Processing depot pale Kichwa Kati kule Magarini sub county tukishirikiana na serikali kuu. Unavyojua, ile miradi yote imefadhiliwa na KEMFSED ambayo ni mradi wa ambao kuleta pamoja serikali ya county na national government na World Bank ambao wameweza kufadhili miradi za uvuvi ndani ya Kilifi County.
Nilimsikia Rais William Ruto na Waziri Mvurya wakizungumzia masuala ya cold rooms. Manake umesema kuwa wavuvi wetu wanastahili kupata samaki wengi, lakini nyinyi kama Kilifi County mmesaidia kupata cold rooms kuhakikisha kwamba wanaweza kustore samaki wao kabla ya kuuzwa kwa the larger market.
Ndio, kama kaunti ya Kilifi na idara ambayo inasimamia masuala ya uchumi samawati tumeweza kusaidia hizi BMUs ambazo ni Beach Management Units ambazo zinamilikiwa na wavuvi. Tumeweza kuwapatia hizi freezers na deep freezers ili kwamba waweze kuweka samaki wao wasiharibike wakiwa wanawaweka kwa ajili ya soko. Na pia mwelekeo wetu, our vision ni kuona ya kwamba tunaanza kufanya value addition. Si kuuza tu samaki vile ametoka kwa bahari, lakini tunataka kuona kwamba tumeuza fish fillet, tumeweza kuuza fish cakes na tunafanya kazi na non-state actors ambayo tuko pamoja ili kuona ya kwamba sekta ya uvuvi unaweza kuboreshwa zaidi ili kuweza kuinua maisha ya mkaji na hata kuongeza contribution yake kwa GDP ya taifa la Kenya.
All right, that is very good. Nitakuja kwake naibu gavana. Ninajua Kilifi ina ufuo mkubwa zaidi wa bahari zaidi ya eneo lingine lile katika taifa hili la Kenya. Hili linasaidia vipi katika maswala ya utalii na hiyo sekta ya utalii? Mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba watalii, the destination ni hapa?
Asante sana Liz. Ni kweli hapo uliposema, sisi Kilifi ndo tuna ufuo mrefu kilomita 267. Utalii ulikuwa ni utalii. Nikiangazia kidogo kwamba gavana wangu Gideon Maitha Mung'aro miaka kama 15 iliyopita akiwa meya wa mji wa Kilifi, wa Malindi, wakati huo alipata cheti cha kwamba Malindi ilikuwa city, eneo ambalo lilikuwa kwa the cleanest, akiwa na ile background ya hospitality. Hivi yeye ndiye gavana katika anga za utalii. Tumefanya utofauti. Mwanzo tunataka kukuambia kwamba Kilifi ni mahali safe. Wajua watalii hawatafika kama wakijua maeneo hayako salama. Kuna usalama. Na pia jambo lingine tunasema ya kwamba mbali na wale watalii wa kutoka nje, tume localize, tumesema pia local tourism waweze kufika. Tumeweza tuko katika majadiliano na Utalii College itakwenda kufungua branch nyingine pale Kikambala ambapo ni maeneo ya Kilifi, na tuliweza kuzungumza wakasema 40% watakuwa wanatoka maeneo yale ya pale. Kwa hivyo kwa upande wa soft skills na hizi hospitality, sisi kama watu wa Kilifi tumejipanga kuhakikisha ya kwamba mambo haya, yani wageni wawe na ule urahisi na wepesi wa kufika katika maeneo yetu. Na tunaangazia ile bahari ambayo kwa sasa hivi tunasema tume itumia asilimia 8, lakini sisi kama Kilifi tunataka ku extend sport tourism. Juzi hii timu ya Olimpiki Kenya ilikuja kule Buntwani sehemu ya Malindi kufanya michezo ya beach games pale Kilifi. Na hivi mwakani kutakuwa na Kikoska ambao hivi Kikoska itakuwa Meru na siku kama 3-4 itakuja Kilifi ili tuweze tu kuchangia kuona je, katika hali ya utalii hatuangalii tu bahari, tuangalia pia bahari inaweza kutumika vipi kwa upande wa kuleta utalii. Ndo mambo ya sport. Ndio maana naleta hiyo hoja ya spoti ambazo ziko mahali pale. Kwa hivyo Na tuna mazungumzo mazuri na wenye zile hoteli. Ni watu ambao wamekuwa katika zile hoteli kwa muda mrefu, tuna masikizano na wao jinsi ile ambayo tutafanya kazi pamoja ili kuboresha zile huduma ambazo ziko mahali pale.
Kwa hivyo mnaendelea kupiga hatua zaidi, na ninatumai kwamba waziri wa masuala ya utalii pia mna mipango naye kuhakikisha kwamba mikakati inawekwa zaidi, wale ambao wanatua katika uwanja wa Mombasa, uwanja wa Malindi, wote kwa pamoja wanajihisi nyumbani, wanajihisi salama, na mipaka inafunguliwa kwa ajili ya kunawiri, na watu wa pale Kilifi faida zao zenye wanapata katika utalii.
Wanapata faida nyingi. Mwanzo umetaja jambo zuri. Wajua Kilifi iko very vast. Kutoka Mombasa ukivuka ile tu lile daraja, ukifika Mtwapa pale tayari uko Kilifi. Ukivuka lile Mazeras tu pale kutoka Miritini, ukivuka tu unafika Kilifi. Mariakani ukivuka kabla kuvuka reli umefika Kilifi. So Kilifi imepanuka, ni kubwa zaidi. Kwa hivyo wale watu ambao tunasema utalii njooni Kilifi, kwa nini nasema hivyo? Proximity ya maeneo ya ndege iko karibu sana. Ukiangalia Kilifi, tuna Malindi Airport pale Vipingo, tuna Vipingo Strip, Airstrip, alafu kutoka Mombasa International Airport si mbali, ni tu muda wa kama dakika 25 ama 30 kwa sababu ya trafiki. Kwa hivyo na watu wa maeneo ya pale, wafanyakazi karibu asilimia kama 60 hivi wanatoka Kilifi. Lakini kile ambacho tunataka kuambia wale wenye hizi hoteli, zile nafasi za lower cadre wengi ni wa maeneo ya pale, lakini zile managerial na nini wamechanganya. Maanake pia Kilifi, sura ya Kilifi ni kwamba si wale ethnicity ya Mijikenda peke yake. Kuna ile 10th community na wale wengine marginalized ambao wako pale, zile tribes zile ndogo ndogo zote ziko pale. Kwa hivyo wamechanganya pale kuandika wafanyakazi kama wale
Na lakini ilo wakada iko na watu wa Kilifi.
wako wengi zaidi. Yes.
Right, niruhusu nirejee katika masuala ya afya kidogo kabla sijakamilisha ama sijakwenda kwa swala lingine. Nilikuwa nimezungumzia swala la hospitali zenyewe. Ni kweli utaona baada ya miaka 10 ya ugatuzi kila kaunti ina level 4, level 5 bado, lakini level 4 zipo, ila wengi wanahisi ni hospitali majumba tu, lakini hamna dawa, huduma zenyewe. Nyinyi kama kaunti mmepiga hatua zipi?
La kwanza kama county tunafanya kitu inaitwa forecasting and quantification. Tunataka kujua kila mwaka tunatumia dawa za pesa ngapi, dawa ngapi. So kila mwaka tukifanya hiyo exercise inaweza kutupatia mbele, tunajua tunaweka bajeti ya pesa ngapi. Kupitia miaka hii tumekuwa tukifanya ugatuzi, tumekuwa tukinunua madawa. Kipaumbele kuwa tunapatia shirika la KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency, ambao tunanunua madawa kwao, ambao wanatupelekea katika hospitali zetu, zahanati zetu, all over the facilities zote katika county. Changamoto inakuwa wakati tunaweka order, najua KEMSA inashughulikia county zote katika nchi. Huwa tunaweka order zetu, tunatengeza, tunawapatia, lakini wakati wa kuja huwa mara nyingi haifiki 100%. Kuna kitu tunaita fill rate.
Ehe.
Yeah, fill rate wakati dawa zimekuja tunaangalia na order tuliyoweka na whatever kimeletwa, kama zinaambatana. Changamoto mara nyingi huwa hazifiki. Sometimes tunapata asilimia 40 hadi asilimia 50 ama 60. So huwa hapo ndio unapata changamoto. Wananchi tumewambia dawa zinakuja, zinakuja, lakini haziko.
Zikifika ziko nusu.
Zimepungua. Sasa hapo ndio kuna changamoto ambao watu wanaanza kusema hospitali hakuna madawa, madawa hayako, yako wapi? Ndio wakati huo tunafanya juhudi za kutafuta tena dawa kwa
Na hapo ndio nitarejea kwa hili swali, maanake nimeliuliza katika kaunti mbalimbali, na kuna zile hisia kwamba badala ya kuwa supplier ni mmoja kwa KEMSA, kaunti zifunguliwe na tuwepo na wengine. Nyinyi mnaendelea kujadiliana katika hili, maanake najua ni mjadala ambao unaendelea katika kaunti zote.
Kabisa kabisa. Kwanza ningependa vile vile KEMSA tunafanya hivyo, lakini kwa kupatia sifa ama kwa kutusaidia because hao ni stakeholders wetu.
Ukweli.
Una wakati wa kununua dawa sometimes huwa hatuna pesa mkononi, tunanunua na deni.
Sasa shirika la KEMSA huwa wametupatia huwa tunakubaliana tunafanya deni.
Wamekubali deni.
Na hata serikali ya Governor Mung'aro ilipoingia tayari ilikuwa kuna deni zaidi ya milioni 200 na ambayo governor akatia juhudi ya kulipia, akalipia hizo madeni. Sasa of course katika biashara lazima mtu alipe deni lake akufanyie kazi. So hayo mazungumzo yako, lakini pia shirika la KEMSA tumekaa nao na pia wametupatia commitment ya ku improve katika hiyo kujaza oda zetu. Yeah.
Lakini mnaendelea vizuri.
Yeah.
Niruhusu kwa wakati huu nichukue mapumziko ya dakika kidogo, turuhusu habari, lakini baadaye tutarejea ndio tukamilishe kamilishe kule ambako tutakuwa tukifunga funga. Ni tunaendelea kuzungumza na kaunti ya Kilifi, kaunti ambayo wanapiga hatua katika masuala ya kilimo, masuala ya afya, sekta mbalimbali, kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea huduma ilivyokuwa limeangaziwa katika katiba ya mwaka 2012, mwaka 2010, wakati wa kugatuliwa kwa hizi sekta ilikuwa ni kwa ajili ya mwananchi kufaidika zaidi. Hizi faida tunaendelea kuzipata. Ni swali ambalo ama ni maswali ambayo ninauliza, lakini kwa sasa narudisha usukani studioni, kisha nitarejea baadaye.
The next time usiniulize specific question. Niache nizungumzie sekta zingine, maanake sitazizungumzia kisha. Sitazungumzia education, sitazungumzia kuhusu gender, sitazungumzia kuhusu maji.
No, unaona nikikupea unasema haya, na sio hilo tu, tunaingia katika ni wewe unavuka, mimi nakupea liwe, unavuka tu.
Oh, okay. Haya. Oh, hai, sawa, hai, hai, hai.
Lakini pia ukiangalia hiyo KEMSA, si hawa wengine hawana ile capacity. Hiyo KEMSA anaingia to the farthest corner of the county. Hawa wengine anataka umpatie biashara, ukimpatia anakuletea hapo Kilifi, anakuachia. Haizi kwenda kote.
Ah, alafu wewe sasa ndio waenda
Sasa aanze kuhangaika kupeleka hiyo.
KEMSA wanapeleka mpaka huko ndani.
Sasa anapeleka to the last dispensary.
Shida yao ni hiyo, kuwaletea dawa ambazo hazijatoshea, manake that means mwananchi atalazimika kwenda kununua ama kwenda kutafuta.
Hazijatoshea.
You were here, but it's a good conversation. It's always good. Watu wanauza sera zao, wanaelezea. Manake nilikuwa naambia mtu unaweza ukafanya kazi nyingi, lakini watu wasijue chenye unafanya. Ni vizuri once in a while mnajieleza.
And in most of these radio stations, because kuna watu ambao wanategea maredio na wale ambao watu ambao wanategea television live.
Yes. Yes.
Not everyone is enabled na wifi.
Yes. Saa hizi angalau.
Water use kuna bodaboda. Manifesto nayo sitaka nizizungumzie kwa haraka haraka, control machinery, public participation, education, sports, nishazungumzia CIDP, mazingira, wifi, young mothers,
Kuna section ya questions where people will call in. Kutakuwa na hiyo section watu wanapiga simu.
Tukiingiza ujue ni nyinyi mtateseka.
cleanup, nishazungumza. Alafu hii ndio
Siwezi kubali. Acha nikwambie, ukienda kujipigia debe, siwahi kubali watu wapige simu.
nataka kutaja hiyo ya water no waelewe, yani
Wakipiga wanawapiga.
Tunaongea tumalize.
how qualities. Alafu hii mining, katika mining kuna iron ore, manganese, kokoto, mchanga na nini, kuna ile nyingine lead, eh? Yani pia nizungumzie hiyo, si ndio? Hiyo mining
Kama akaniambia pia anasema kuna nyingine pia niliambiwa iko sehemu za Mambrui na Mambrui na wapi?
Magarini pale. Magarini. Okay, hino hii lead iko wapi? Mwanangu hiyo alizungumza na okay, hii iron ore iko pale Chonyi Chonyi, tuseme Kilifi.
Kona around wakirudi watatupea 15 minutes.
Basi hapa tuache tuongee vizuri. Unajua nasema namuuliza time kubaki na ngapi? Na mimi bado nyingi sana. So kuna ile ambayo kuna vitu vyetu pia tunataka tuseme.
Mm.
Kwa hiyo nisitishe sijaongea.
Sasa yeye wajua sisi tu, no, I'm an educationist. When you ask a question you want to answer it, lakini sasa yeye ndo asema mbali na hiyo useme vitu vingine.
Mimi nimeuliza tu swali, you know ni wewe unajua kwenu.
Yes.
Usi expect mimi najua kila kitu kwenu.
Sawa.
So mimi nikisema ukijibu hilo, unajibu haraka lenye nimejibu, then unasema bali na hili tunafanya hili na hili.
Waelewa tu hivyo eh.
Yes.
Sawa. Haya. Sasa
Usijikaze kwa hiyo moja eti oh, hii ndio nimeulizwa.
nitaongea. Haya, sina shida. Sasa na nyingine na nitaongea hapa mpaka mtainuka hivi.
Wanaelewa eh?
Hatujaongea kabisa kwa livestock.
Wewe hata mwanzo hujasema chochote kwa livestock.
Wewe kaa tu.
Na huyu ndio chief officer wa livestock basi. Hata hajataja livestock.
No, but also wavuvi najua mahali walipo wamesikia vizuri.
Sasa yeye he's in the right
Mm. The docket.
Department ya
department because yeye ni chief officer livestock, lakini blue economy iko kwao, agriculture iko kwao.
mkono ndio kwao.
Kwa hivyo yeye anajua all that and you know it's wide.
Mm.
In fact hii agriculture peke yake ni 45 minutes, health peke yake ni 45 minutes, lakini vile hatuna huo muda, lazima tuchanganye zote, hakuna neno.
Yes. Mm.
Sasa tutaenda hivyo.
Kabla Truthful Men hajakuja.
Kwanza ile ya jana alafu leo, ile baba aliongea jana.
Nini? Wah!
Truthful man pia leo na yake.
Leo nakwambia atakuja hata visawazisha.
Lakini mimi
Anakuja na yake.
Yule jamaa vitendawili.
Irene. Yes. Uh-huh.
Baba, unajua kuongea yeye sasa wewe. Akiongea crowd.
Mm.
Bwana changamsha watu.
Okay.
Jana hata akiongea vile.
Nyani haoni
Acha niweke tu. Then ukisikia
Watu walikuwa
na vile atawa kitu as you know, you cannot talk of corruption in a county government as if
nimeanza ukate.
national skill.
yeah, so nyani haoni.
Mniekeni sikize, mniekeni sikize tukirudi. Nitie huyo Lydia.
Wajaribu kuangalia mipango, mipangilio, hatua kwa hatua ambazo zimepiga upande wa Kilifi County vile vile na zaidi pia kuhakikisha kwamba Kilifi County
Nilikuwa nakwambia uniambie. Sawa, nimesikia.
Unaongea mtu kwa
inaweza kutimiza lengo na mipango yake yote kulingana na manifesto vile ambavyo wananchi wakazi wa Kilifi.
Nasikiza huko. Haya, toka.
Kitu kikubwa kufanya, wacha turejee tena kwa Hamisi Mutuku angalia na haya mazungumzo.
Asante sana Mwashumbe, kama ulivyosema ni kweli tunaangazia kaunti ya Kilifi mwaka mmoja baadaye, hatua ambazo wamepiga kuhusiana na manifesto yao, mwelekeo wao, vision ya kaunti hiyo ya Kilifi. Nilivyosema nina viongozi ambao wanaofahamu zaidi kuhusiana na masuala hayo, kuanzia kwa KDG Deputy Governor kuja kwa KDG wa Health na vile vile DG wa masuala ya kilimo. Nilikuwa nirejee kwake kilimo, kisha nitakuja kwake Deputy Governor na baadaye tutaingia kwake Bwana Ali. Kuna kitu ambacho bado hatujasikia kutoka kwako. Ninajua kilimo sio kilimo tu cha mahindi wala kilimo cha baharini ama sekta ya baharini. Ninajua kuna livestock na ambayo mifugo ni muhimu zaidi, na ninajua kiangazi kimekuwa kikiwaingililia kupoteza kila kitu. Kama mwaka uliopita najua kiangazi kilikuwa kikali na mifugo wengi walifariki, ila wakati huu mmepiga hatua gani?
Asante. Katika sekta ya ufugaji tumeweza kubuni mikakati ya kuona ya kwamba wafugaji wetu hawapotezi tena mifugo kwa masuala ya drought, kiangazi. Na jambo la kwanza ambalo tumeliweka tangu tuingie katika hii serikali ni kuona ya kwamba tunaanzisha subsidy program ambayo inapatia wafugaji wale ambao wameathirika sana na lishe ya mifugo, animal feed. Na tumeweza kugawanya 900 bags kwa zile sehemu ambazo zimeathirika zaidi, ambazo ni Ganze na Magarini. Pia tumeweza kuanzisha mikakati ya kupeana chanjo za mifugo kwa wafugaji wote katika kaunti yetu ya Kilifi, kwa sababu tunavyojua ni kwamba wakati kuna kiangazi, lishe hupungua, maji hupungua, kuona ya kwamba yule mfugo wetu huwa ako na hatari ya kupata magonjwa. Ndiposa tukakaa chini tukasema tunaanzisha mpango vaccination campaign ambayo iko integrated katika kaunti ya Kilifi, katika zile sub county zote 7. Na kwa sasa tumefanya awamu ya kwanza ambazo tumeweza kufikia mifugo 300,000, na tukaanza tena awamu ya pili kwa sasa ambayo inaendelea, ambazo tumeweza kudunga mifugo 56,000 kwa sasa. Ukijumuisha ni kwamba mikakati ni kwamba tumeweza kufikia mifugo 356,000. Lakini hili zoezi bado linaendelea kwa sababu ni juzi tumetoka kwa kiangazi na bado tunataka kuregesha hali yetu ya mifugo mahali ilikuwa pale awali. Na pia ili kuweza kusaidia sekta ya dairy, ile ya uzalishaji wa maziwa, tumeweza kununua ng'ombe wa maziwa 49 na tukagawanyia mkulima katika wodi 3 za kaunti ya Kilifi. Huu ni mpango ambao utaendelea kwa sababu hata katika hii bajeti tumeweka fedha za kutosha za kuweza kununua ng'ombe wa maziwa kuwapatia. Mpango wetu ni kuona ya kwamba kila household ndani ya kaunti ya Kilifi at least iko na ng'ombe wa maziwa. Hii itasaidia families hizi ambazo ziko chini kimapato kujitoa katika umaskini.
Kujitoka, kutoa kwa umaskini.
That's a ladder out of poverty. Na ni mipango ambayo ina msukumo mkubwa na support kubwa kutoka kwa gavana wetu Gideon Mung'aro kuona ya kwamba watu wetu wanasaidika.
Tayari mmefanya public participation na mmewa identify wale ambao wanastahili kupokea hizi ng'ombe. Manake najua baadaye utasikia wengine wakilia, na ni kitu ambacho hutendeka. Mmoja akikosa anasema ni wote wamekosa.
Tumefanya public participation, tumehusisha wakaji wetu wa Kilifi, na mpango huu ni ufikie yule ambaye anahitaji zaidi, na tumeweza kupata hawa ambao watanufaika na huu mradi. Jambo jingine pia, tuko na subsidy program ya kubadilisha hawa ng'ombe wetu wa kienyeji, wale wetu wa huku nyumbani. Tuko na mpango wa genetic improvement, yani kupandisha ng'ombe kwa njia ya mpira, na kama county tumeweka takriban milioni 20 kuweza kununua zile bull semen za ng'ombe tofauti tofauti. Kuna Friesian, kuna Ayrshire, kuna Swiss Brown. Hizo zote tumezinunua kwa sasa na tunaendelea na hiyo artificial insemination program katika sub counties ndani ya kaunti ya Kilifi. Na hiyo itasaidia kwa sababu itaongeza uzalishaji wa maziwa. Na ili kwamba tukaweze kuwapatia soko, tumeweza kufufua milk collection centers ndani ya kaunti ya Kilifi. Na tumeziboresha, tumeziweka cooling plants, tumewezesha wale cooperative members na cooling plants, equipment zote tumeziweka ili kuhakikisha kwamba maziwa tunapotoa kwa mkulima hayaharibiki. Post harvest losses hakuna tena. Hiyo tuna manage vizuri. Alafu kuona kwamba tunafanya value addition, tunatengeneza yogurt, tunatengeneza cheese, tunatengeneza mambo mengi kutoka kwa maziwa, kuona ya kwamba yule mfugaji hasa wa Kilifi anafaidika.
Kwa hivyo mmetengeneza market, mtu anajua kwamba nimefuga hawa mifugo, lakini ninajua kwa wakati fulani ninaweza kuuza hili.
Tumetengeneza market,
Kama ni maziwa ninaweza kuuza kwa urahisi, kama ni mifugo wenyewe kuuza ni kwa urahisi.
ni ndivyo hivyo. Pia tumeweza Tuko na mazungumzo inaendelea na waziri wetu wa elimu kuona ya kwamba yale maziwa yakitoka kwa mkulima tunaanzisha milk program kwa mashule, na hiyo itapatia soko wale wakulima wetu, wafugaji wetu wa dairy,
Oh. Mnataka kuturejesha enzi za Nyayo, tufurahie maziwa. All right.
kwa sababu pia tunataka kuwasaidia maneno ya nutrition pia kwa market access, ili tuone ya kwamba wale wafugaji wamepata soko. Tumeweza kujenga masoko. Kwa sasa soko moja la Bamba Livestock Market liko tayari, na pia zile zingine za Mariakani, Kanagoni ziko kwa mpango, zinaendelea. Tuone ya kwamba mfugaji anapata soko. Na pia tunataka kuleta mpango ya kupanga hii sekta ya ufugaji. Wafugaji wetu wamekuwa wakipeleka ng'ombe nje, export, livestock export kupitia poti ya Lamu. Na Kilifi hatujawahi ingia sana maneno ya kupeleka ng'ombe,
Na nyama is a very big market.
ijapo Kilifi County tuko karibu na poti ya Mombasa na pia tuko strategically located kwa poti ya Lamu. Tunataka kuona ya kwamba tunawezesha wafugaji wetu kuona ya kwamba hiyo meli ingine ambayo inakuja tunapeleka ng'ombe na mbuzi wa kutosha uende huko Turkey, Oman, mataifa mengine.
Mataifa mengine na nyama yetu isambae huko. Sasa nirejee kwake Bi Florence, ninajua masuala ya elimu, wengi watasema kaunti za pwani na zaidi.
Tunataka kufanya hivyo.
Sasa tunazungumzia Kilifi, elimu utapata kidogo wamesalia nyuma. Kwa kaunti ya Kilifi sijajua ipo namna gani. Ninakupa nafasi hii kutuelezee mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa elimu inanawiri kwa wale watoto wetu na hawajaingia katika masuala ya kukua tu beach boys na education wameimarika
Asante sana dada Lizi. Hakika ni mambo mengi Kilifi tumefanya, lakini ninapo nimalizia mambo ya elimu nizungumzie mambo mengine kwa sababu ya hii miaka 10 ya ugatuzi.
kabisa.
Kwa masuala ya elimu, mkijua kwamba ECD zimegatuliwa na ECD ni foundational classes years ambazo tunakuwa. What was there then ni kwamba tumekuwa na hizi tata ya kwamba njaa, umaskini ambao umekuwa ukikithiri. Ndio maana serikali ya Gideon Maitha Mung'aro tumeanzisha food program. Tulianza na the first milioni 50 ya kwanza, tukapeana uji wa mbegu 7. Na hii financial hii hatupeani uji tu wa mbegu 7, maanake watu wamelia huo sukari, bia sukari mpanda juu. Hivi tumeongeza ingredient ya sukari mwanzo, manake sisi tumewezesha wakulima wetu kukuwa na asali. Sasa tunawapatia uji ambao wengine watapata tayari ina sukari yake, na wengine ili kuenua wale ambao wanafanya mambo ya asali waweze kufanya hivyo. Na tukifanya hivyo tunaangalia pia mambo ya nutrition hapo, lishe bora iko pale. Alafu jambo lingine, kama Kilifi County tumeweza kuangazia mambo ya maji. Manake maji ilikuwa ni swala kubwa ambalo pia lina athiri haswa maeneo ya Ganze, Kaloleni na Rabai. Tuna mipango ambayo tayari tunaweka zile pipe systems ambazo successfully tutaweka pale Mariakani, Thangatini, yale maeneo ya Kaloleni, Gongoni, Marereni, ile sehemu ya Magarini na hata pale Bamba Shirango kule Ganze, na pia yale maeneo ya pale Rabai tunaweka tanki kubwa ambayo ya cubic meters 5000 ambayo maji yatapump pale. Wakati shirika la maji ikifunga, yale maji yatakwenda kuflow mahali pale. Jambo zuri ambalo nampatia kongole gavana wetu. Gavana wetu aliweza kubuni county mashinani. Alielezea kwamba alipokuwa CAS member wa lands, hilo alilifanya na likafaulu, na tumeona tumefaulu vipi sisi Kilifi County. Ndio maana tumekuwa kaunti ya pili kuzindua CIDP. Na kaunti ambayo kwa sasa hivi katika ukiangalia Ipsos ilituweka nambari 17 tukitoka nambari 37 hapo awali. Ni kwa sababu hii kaunti mashinani na public participation ni kitu ambacho tumekikumbatia. Kila baada ya miezi 4 kaunti yote, waziri, chief officer, ma directors, mimi mwenyewe, yeye mwenyewe, tunaenda mashinani.
Tunaenda kuangalia stalled projects. Maanake Mheshimiwa amezungumzia kuhusu mambo ya pending bills siku ya kwanza katika hii. Je, sisi kama kaunti tutafanyaje? Na tukaona hizo ndio mbinu ambazo kabla hatujalipa pending bill tunahakikisha, je, project hii iko vipi? Na tulikwenda tukapata ya kwamba project zingine zinadaiwa na hazijakamilika. Kwa mfano kama kwa upande wa elimu umenizungumzia, tumeweza kuweka pesa kwa mambo ya infrastructure kwa sababu vilasi vya ECD vimejengwa lakini havina nini? Havina choo. Mtoto yule mdogo anatumia choo cha primary, maanake ECD imewekwa strategically karibu na primary school ama secondary school. Imagine mtoto wa miaka 5 kwenda chini tumia tundu la hiyo, si sawa. Kwa hivyo tumeweka mikakati ya kuweka hizo infrastructure na kuweka hata madawati. Twende katika ile sekta ya youth. Youth ni kitengo ambacho jana nilikuwa katika ile breakout ya youth empowerment tukiwa na Mheshimiwa Kachapin, na tukaona katika swala la vijana ni kubwa, maanake sisi Kilifi vijana ni 65%. Tumesema jambo la kwanza, bodaboda ambao ndio wengi, tumewaanzishia sacco ambayo washalipa leseni yao ya shilingi 300, hawatalipa tena hiyo leseni, lakini tumewaambia lazima wasave hiyo 300 katika ile sacco. Na nataka kusema katika hiyo department ya tourism, cooperative development na trade tumeweza kufungua sasa hivi ndani ya ule mwaka mmoja wa Gideon Maitha Mung'aro sacco 49. Manake Liz, unajua ya kwamba si kila mtu anaweza kuaccess bank.
Kweli?
Manake lazima uwe na ile utaulizwa payslip. Lakini je, yule mama mboga, je, yule mtu ambaye anagema, kama sisi tuna wagemaji, sisi ni watu ambao tuna asilia yetu ni minazi. Na ninazungumzia mnazi na furaha manake rais mstahiki juzi alisema kwa nini mafuta tu yatoe kule nje? Mafuta sisi tuna uwezo wa kupata mafuta hapa kwetu. Tukiangalia mambo ya sunflower na kule pwani tuangalie mambo ya minazi.
Minazi na korosho
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia tutakwenda kulizingatia. Ndio maana vijana wetu tunawahamasisha. Tuna ile Wezesha Fund iliyokuwa kitambo inaitwa Mbegu Fund. Tuliweza kuidouble ile pesa, tukashikana na washikadau ambao kwa kila shilingi walitupatia shilingi 5. Hivi ndani ya Kilifi County nawaambia kwamba vijana, kina mama, watu wanaishi ulemavu ambao tumesema hao tutawapatia first priority. Kuna bilioni 1 ya pesa ambazo wanaweza kuzitumia ili zikawasaidia katika mambo ya SMEs. Tumezungumzia mambo ya value chains hapa ili kusaidia vijana. Maanake tunasema kazi hazitoshi. Hatuwezi andika kila mtu county. Je, wewe kijana ambao unahitimu unatoka college unafanya nini? Ujiajiri, na tunakupatia ule uwezo. AGPO tumepeana nafasi zile pesa za Wezesha Fund waweze kuzitumia kwa upande wa AGPO. Young mothers, mimi ni mama, ndio naibu wa gavana wa kwanza mwanamke. Kwa hivyo nikisema, nikiwa ni sitazungumzia kuhusu mambo ya kina mama hapo itakuwa sikusema.
katika kaunti utakuwa umefeli.
Lakini nataka sahihi si kina mama tu, nazungumzia kuhusu young mothers. Tusisemi kwa furaha kwamba Kilifi ni among zile kaunti ambazo zina mimba za mapema. Hiyo namba tumekwenda kuipunguza, lakini bado ipo, tunataka kuileta mpaka sufuri. Kama kwa huu mwaka wangu wa kwanza tumeweza kusaidiana ya kwamba hawa young mothers wale ambao hawezi kuaccess VTCs, ambao VCTs kwako ni sehemu kubwa ambayo inawapatia skills, lakini capitation ikaondolewa na serikali kuu, lakini tunaomba ya kwamba itawezeshwa. Lakini tunasema tufanye nini sisi kama county? Tumeshika wale wamama, tumeweza kuwapatia elimu ya bakery na hair dressing skills. Tunatumia tu zile local holi zetu zile za pale pale mtaani ili kuweza kusaidia hawa wapate skills ili waweze kujiendeleza.
Wapate skills za kujisaidia.
Yes.
Asante kwa hilo. Nimesikia mikakati mmeiweka zaidi na haswa hapo kwa young mothers, manake hao ndio kidogo utapata wanaweza kuwa ni wengi, lakini hawajui waelekee wapi, na baadaye utawapata in abusive marriages na hawajui waende wapi. Nitakuwa nikirejea kwako, lakini niruhusu pia tusikie katika kaunti ya Kilifi hatua ambazo mmepiga zaidi katika sekta hii ya afya Kuimarisha mwaka huu na zaidi mikakati ya usoni?
Kwanza ningependa nitaongea kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuongeza vituo vya afya na alafu pia sehemu ya pili ni kuboresha. Nikiongea sehemu ya kuongeza huduma vituo vya afya, tukianza ugatuzi mwaka 2013 tulikuwa na vituo 95, 95. Hivi sasa tuko na 150 operational facilities in Kilifi County operational, na mwaka huu tayari tunataka kufungua 13 alafu kupitia hizo hospitali tumeboresha huduma.
Ala. Zenye ni operational.
Kuboresha huduma tumeanza na kwanza kuandika wafanyakazi. Tumeandika wafanyakazi 887 kupitia miaka hii 10 ya ugatuzi. Vile vile pia hawa wafanyakazi tumeandika, tumewasomesha, tufanya specialized training. Tukianza ugatuzi tulikuwa na 13 specialized doctors. Hivi sasa tuko na 52, 52 specialists. Vile vile tumetrain specialized nurses, specialized clinical officers, specialized public health officers. Na tukifanya hivi huduma zinaongezeka. Kwa mfano kama saa hii tulijenga medical complex pale Kilifi, Kilifi County Referral Hospital, ambao tunapeana ICU services. Tumeongeza theater hapo, tumeongeza accident emergency services. Vile vile katika kuboresha afya tumeanza services kama dialysis. Malindi pale tunafanya dialysis, na hapa Kilifi pia tunataka kuanzisha dialysis center pia, ambao wagonjwa hawatakuwa hawaendi hospitali kulipa pesa nyingi, watakuwa wanakuja hapo kwetu tunawafanyia kupitia NHIF na ambayo itakuwa inapunguzia cost zao. Vile vile katika ambulatory services initially tulikuwa watu wanalipa ambulance referral services.
Ehe.
Kupitia governor Mheshimiwa Maitha Mung'aro ameongeza, amefanya free ambulatory services. Vile vile tume improve services na kutengeza emergency medical services unit. Unit hii ambayo itakuwa inashughulikia, inasimamia ambulance referral services, kumaanisha itakuwa ambulance haziko katika hospitali, itakuwa hiyo unit ina, yes, in roaming, na itakuwa tuna free toll na number ambayo itakuwa inapiga kwa dispatch center.
They are roaming.
Ukiwa na emergency unapigia na ambulance ina pale ulipo inakuja na kupatia huduma.
Natumai hizo ambulance hatutaona zikibeba mahindi na samaki.
La hasha, hatuwezi fanya hivyo. Vile vile tumenunua ambulance 5 mwaka huu, tuko na 5 modern ambulances ambao pia katika ambulance services tumeandika specialized EMTs, emergency medical technicians na ambulance operators. Kitambo tulikuwa tunatumia nurse pale hospitali, unapata nurse ako kwa duty, anapandishwa ambulance, anapeleka mgonjwa kama ni kwa another referral institute, alafu anarudisha tena kufanya kazi.
Saizi mna watu wa kusaidia hilo.
Sasa wale afisa wako ndani ya ambulance, hiyo ndio kazi yao wanafanya. Vile vile mwaka huu tunaongeza ambulance nyingine 7. So lengo itakuwa katika kila wodi tutakuwa tuko na ambulance moja ambayo itakuwa inakontroliwa na unit moja ambayo utakuwa unapiga simu, inaenda na respond. Vile vile hiyo tumetengeza unit center yao pale Kilifi ambayo itakuwa sasa ndio ofisi makao yao makuu, ambayo Mheshimiwa Governor atakuwa na launch mwezi huu unaokuja, ambayo itakuwa sasa services ziko fully digitalized, unapiga simu inakuwa hapo. Alafu vile vile ningependa pia kusema kuboresha, tumekuwa tukifanya medical camps. Medical camps tulikuwa tukifanya na kushirikiana na different organizations. Tumefanya fistula camps za wamama wenye fistula, tumefanya ya macho cataract surgery. Kuna shirika laitwa Fred Hollows, tumeshirikiana nao tukifanya operations, tumefanya over 1000 cataract surgeries in Kilifi. Vile vile tumefanya pediatric surgical camps. Kupitia hizi ni wale madaktari ambao tuliosomesha wamerudi sasa, wanaleta huo ujuzi wao ambao wanaleta madaktari wenzao, wanafanya camp, wana clear zile list za watoto wamekuwa wanangoja hizo services kwa muda huo wote. Sasa imekuwa hizo camps tutafanya zinasaidia. Vile vile public private partnerships tumekuwa tukifanya kupitia shirika la Safaricom, tulijenga neonatal born unit, newborn unit ambayo iko pale Kilifi.
Ehe. Ehe.
Vile vile tumefanya some PPP kama Indrabai, tuko na Rabai Power walisaidia kutengeza wodi, kutengeza ofisi za afisa wetu pale Rabai. Vile vile kuongeza sisi kama infrastructure support ya county tumetengeza maternity theaters katika vituo kadhaa.
Kuangazia maternal health.
Yes, tumetengeza Rabai, tumetengeza Marafa na kuongeza.
All right. Najua nilizaliwa Rabai. By the way, hiyo ndio hospitali niliyozaliwa. Ukweli ndo huo. Hapo ndipo nilipozaliwa.
Nikuja uone kuna maternity.
Nitakuja kutembea, manake umeizungumzia. Lazima tu nitatembea. Lakini ninajua nikiendelea zaidi hapo hamtawahi maliza. Niruhusu nimpe kila mtu dakika moja ya kuuza sera kuhusiana na hatua ambazo mnatarajia kupiga kwa kipindi kijacho. Tanzia kwako.
Asante.
Katika hii miaka ambayo inakuja, kama kaunti ya Kilifi tunataka kwenda agro processing, na already mstahiki gavana ameweza kulaunch zile factory ya kuprocess maembe na chilies zile za pilipili na pineapple pia.
Ehe.
Na vision yetu ni kuona ya kwamba tume create jobs kwa vijana wetu kupitia hizi factories za agro processing factories. Pia katika maneno apiculture, that is beekeeping, already tuko na aggregation centers 20 mahali wanakusanya ile honey, na mpango wetu kama idara ni kuona ya kwamba tunajenga honey processing plant. Tutakuwa tuna package honey yetu made in Kilifi by Kilifi, ili tuone ya kwamba wafugaji wetu wa nyuki wanapata soko na wanajiendeleza kiuchumi. Jambo jingine la mwisho, tunataka kuona kwamba tunafufua leather industry. Najua tuna hides and skins tons nyingi ambazo zinatoka kwa hizi slaughterhouses zetu za kaunti ya Kilifi, lakini kwa sasa hatuna ile operational leather plant. Mpango wetu ni kuona kwamba tunajenga leather plant moja ndani ya Kilifi, tuone kwamba tunafanya value addition na tuone kwamba tuna create jobs for youth also, tuweze kucontribute kwa agenda ya gavana ya manufacturing ndani ya Kilifi.
Inasaidia. Alright. Niruhusu nije kwake kisha tufunge na naibu gavana. Sekunde 30.
Sekunde 30. Sasa katika serikali hii tunafanya mambo yetu primary, tunaongeza primary health care services ambayo kumaanisha huduma zinashuka chini kwa wananchi. Na kushuka hivi tunamaanisha tumeongeza vituo, tunafanya primary care networks ambazo tutakuwa pia kuna madaktari wanaenda, specialized doctors wanaenda katika nyanjani kuona wananchi wetu. Vile vile kitu muhimu tulikuwa tuliongea jana, tunafanya digitalization of the health services ambazo tumeweka health systems, electronic medical record system ambayo inasaidia kupata information na pia kupeana huduma. Vile vile kitu muhimu ningependa kusema, tumeongeza tunaongeza healthcare budgeting. Tumeongeza kutoka 1.3 billion to 4 billion na inazidi kuongezeka kupata huduma. Vile vile pesa za madawa pia tunaongeza. Tumetoka from 170 million to almost 800 million na zinazidi kuongezeka.
Ninajua nitatembea kule. I will be coming for a documentary katika kaunti hiyo nione ukweli. Ninajua naibu gavana, ningependa kusikia reason why I should come to Kilifi knowing that is the best place yenye mumefanya kazi, na kama mwananchi akisikiza anajua ninaweza kukuwa mgonjwa lakini naweza safiri mpaka Kilifi.
Asante Liz. Kilifi kuna ease of doing business. Kilifi kuna potential kubwa ambayo nafikiri tumeyazungumzia, lakini nataka kukuambia kwamba jambo moja ambalo limekuja ni collaboration. Collaboration katika serikali kuu na county, collaboration baina ya wafanyikazi wa county na hata wale washikadau. Hiyo imekuwa siri kubwa ya Gavana Gideon Maitha Mung'aro na sisi. Katika hiyo collaboration ameweka pia relationship, ameweza kutambua kina mama. Wacha nikwambie, mimi ni naibu wake, alafu katika serikali yetu mawaziri watano ni wa kike, watano ni wa kiume, ma chief officers 8, mmoja wetu alifariki juzi, tulikuwa kuna chief officers 9 ambao ni kina mama wanawake, alafu wale wengine 11 wakiwa ni wanaume. Hilo ni moja. Na kwamba ndani ya Kilifi mimi kama ofisi ya naibu gavana na ya gavana ni kwamba tumeanzisha bunge la kina mama, bunge la wanawake. Wanawake waweze kusema sera zao. Wanawake ni watu ambao wamefinyilika kwa muda mrefu. Tuko katika maeneo, Kilifi is a rural place, kumaanisha kuna ile kufinyiliwa sana. Ni sawa mwanamume aoe wanawake wangapi? Zaidi ya moja, lakini security yetu iko wapi?
Lakini
Kwa hivyo nikaona wacha nianzishe bunge la wanawake ambalo hilo tunaenda nalo mbio. Pia mimi kwa sababu nina background ya education, mentorship, tunataka kizazi ambacho kiko upright katika maadili, ku bridge up between youth Na wale wazee wetu, maanake sisi we have a very rich culture in Kilifi County.
Women's Court.
Tuweke ile gap pamoja ili tuhakikishe kile kizazi chetu tunachokipeleka kule nje kiwe kimesimama. Tukate yale mambo ya LGBTQ, tuweze kuhakikisha mental health iko mahali pake, tuweze kuhakikisha mindset training. Ni courses gani safari hii tuzifanye? Sasa kila mtu anazungumzia mambo ya utandao. Ndio maana tumeweka mitandao katika Kilifi yetu, Malindi, Mariakani, tunaweka wapi, Watamu, Kilifi, ili tuhakikishe wale watoto waweze pia kutumia mtandao kuwasaidia katika mambo kama yale.
Kujipatia ajira,
Kwa hivyo mimi ninaona picha ama taswira ya Kilifi ndani ya miaka 10,
sio mitano.
si mitano, ndani ya miaka 10 na kuhakikishia itakuwa city, maanake kutakuwa na mabadiliko mengi, 24 hour economy.
Aha, sawa sawa.
Tutakwenda kuhakikisha mwanzo kama sasa ile shirika la ECL, wale majaji walikuja pale Kilifi, ile Environmental and Land Court walikuwa pale. Hivi tumeanzisha koti pale ndani ya Kilifi. Juzi tulizungumzia kuhusu mambo ya on source revenue. Kilifi ni mmoja wa ile county ambazo tuliweza ku almost hatuja double, lakini tumepita ile base, ule mpaka, na bado.
Mark. Kwa hivyo Kilifi unataka kuniambia is the best place to be.
Na jambo moja tu kabla sijatamatisha, nikizungumzia kuhusu uhusiano, nataka tu nitoe wito kwa wale magavana na manaibu wao katika zile gatuzi zingine za 47 counties. Mkiwa na ushirikiano mwema, gavana naibu wake, mtafanya mambo mengi. Hakuna gavana ambaye aweza kufanya kazi katika eneo lake peke yake. Mimi namshukuru Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, amenipatia executive order ya kufanya kazi. Yaani hata ni kama vile Gachagua anavyosema, kazi zake ni nyingi, zangu ni nyingi, lakini mimi ni mwanamke ngangari ambaye sichoki. Mwanamke hachoki, akichoka amepata. Ndio maana tunaona these success stories in Kilifi County. Kwa hivyo nawasihi magavana waweze kushirikiana na manaibu gavana wafanye kazi. Tikiti ilikuwa ni ile moja. Sisi tunataka kaunti zetu ziwe at the par. Kenya yetu tumsaidie Mheshimiwa Daktari Ruto kuhakikisha tuweze kuweka hadhi zetu za Kenya juu zaidi. Maana yake tunasema 48 governments, one country.
Na hapo ndio nimekubali women power.
Asante.
Licha ya kukuwa tulikuwa na wanaume, nimekubali, nimetii.
Asante.
Asanteni sana kupata nafasi kuzungumza nasi katika Radio 47.
Yes.
Tunawaenzi zaidi wakati wote mnataka kuuza sera za kaunti ya Kilifi, sisi tupo hapa na nitahakikisha kwamba nimetembea nione hizo ICT hubs, nione hiyo medical complex, nione hicho kilimo ambacho unasema, sisi na wengine ndani ya Radio 47 na mining pia tutatembea kote kote kote, tufanye biashara pamoja na pia tuzungumzie kwa ajili ya manufaa ya mwananchi.
Na mining.
Asante sana msikilizaji wa Radio 47 kupata nafasi kuzungumza nasi upande huu wa Eldoret, tukisikia sera za kaunti ya Kilifi mwaka mmoja baadaye, hatua ambazo wamepiga, mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwa huduma ya mwananchi kama ilivyoangaziwa katika ugatuzi. Narejesha kipenga upande wa pili wa studio. Jina langu Elizabeth Mutuku. That was a good one.